Mwanaume ni kichwa cha familia. Efeso 5 mstari wa 22 mpaka 33. Mwanaume ni kichwa cha familia na kazi ya mwanamke ni kusubmit kwa mme wake. Watu wengi ukisikia submission wanapata shida, wanateseka. Kwa nini? Unajua kinachotesa nini, Pastor Upendo? Kwa sababu ukisema submission maana yake ni kama kuwa chini ya mume, sio hivyo? Afu anakumbuka baba yake alivyokuwa anamtesa mama yake. Sasa mimi niwe chini ya mwanaume wa namna ile. Hapo ndo nagoma. Sikiliza. Tunaposema submission maana yake ni kukubali kuwa chini ya uongozi wa huyo mwanaume. Na submission sio ngumu kwa sababu wewe ndio unayechagua nani uwe chini yake. Mnafanya makosa ya kuchagua wapumbavu, alafu unaanza kutusumbua hutaki kusubmit. Yaani sasa una submit kwa mtu anakupiga, ulipata wapi anayekupiga? Yaani tuanzie hapo, ulimtoa wapi? Kama mwanaume hakuachii hela, ilikuwaje? Yaani ulimpata wapi? Hebu tuelezee ulimpata wapi? Kosa na kama kuna watu wanajua the art of submission ni wanawake. Ukitaka kujua mwanamke anajua submission, nenda kamuone akiwa anasukwa. Anaweza kuwa anasukwa, yeye amesoma chuo, anasukwa na mtoto wa darasa la 7B. Na sio tu mtoto wa darasa la 7B, anaweza kaa anamgeuza geuza, geuka hivi anageuka. Fanya hivi anafanya, inama anainama, kaza shingo, anafanya kila kitu. Ndio submission yenyewe kwamba yani niko tayari kuwa under leadership. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kizuri kitazaliwa kutokea kwenye mimi kuwa under mfano. Do you get what I'm saying? Sasa Mungu, ili ndoa iwe nzuri ni lazima kuwe na kiongozi. Hakunaga kiumbe kenye vichwa viwili. Ukiona kiumbe kenye vichwa viwili, hiyo ni monster. Ndoa ni kiumbe, kisha kuwa na vichwa viwili, mwanaume na mwanamke, hiyo ndoa imeharibika. Kwa obvious by default mwanaume ndo kichwa. Sio kwa sababu mwanaume ni bora kuliko mwanamke, hapana, ni kwa sababu ni kanuni ya Mungu ameweka. Ukienda kwenye shule za msingi haimaanishi mwalimu mkuu ndo ana akili kuliko walimu wengine. Hapana, kuna walimu mkuu wengine kwanza wazembe wazembe tu, walifeli hesabu, walifeli wapi, lakini ndio mwalimu mkuu sasa amechaguliwa, ameshakuwa mwalimu mkuu. Unataka utaki, ndio mwalimu mkuu wako. Si sawa? Njalie. Unashangaa mkuu wa shule unamwangalia, hata mimi mbona kama namzidi. Lakini unatia akisema haya twende paredi, wote mnaenda paredi. Hiyo haina uhusiano kwamba nampenda simpendi, nimemzidi sijamzidi, una submit. Tumeelewana? Kwa lazima ukubali kwamba mimi niko chini ya mtu fulani. Kazi yangu kubwa ni kumuinfluence huyu mtu. Nimeshajua maono yake na mimi niko chini yake, naweza kuna namna nina power ya influence, naweza kumuinfluence tuende kwenye uelekeo fulani. Sio, umeelewa? Sasa nachotaka kuambia, hata ungekuwa na hela kiwango gani, unaruhusiwa kuwa CEO na kiongozi wa mume wako kazini. Tumeelewana vizuri? Unaweza kuwa na mavyeo makubwa uliomzidi mume wako kazini, kila mahali ukawa na hela nyingi. Ukifika nyumbani, weka vyeo pembeni, wewe ni mke wa mtu na wewe uko chini ya mume wako. Na fanya hiyo kazi kwa uzuri na kwa ubora. Ukifanikiwa kufanya hivyo unakuwa na ndoa nzuri. Do you get what I'm saying? So, unataka kuwa expensive, ni lazima uwe ni mtu ambaye unajua maono yako, unajua nakoenda. Alafu umeamua kabisa nitapasiu kwenye issue ya hela, sitategemea mwanaume. Na jambo la pili, lazima uwe na post ya kwamba okay, pamoja na kwamba nina hela na nini, bado mimi nimekubali kuambatana na mume wangu na yeye atakuwa kichwa changu. Mwanaume wote akishaona una hiyo mentality, hata ungekuwa na hela namna gani, unaolewa. Wanawake wengi waolewe na wanaume wa maana kwa sababu gani? Kwa sababu wana hela na akiwa nje anaonyesha kwamba mimi huwezi kunitawala. Kwa mwanaume gani ambaye anataka kutawaliwa? Hayupo. Hata yeye maskini hayupo. Na ndio maana wengine akishagundua una hela anakukubalia, mnaingia kwenye mahusiano na anakuoa. Kwa sababu hawezi kukutawala. Anakubali awe chini yako, ila anatafuta mtu mwingine ambaye anaweza kumtawala. Umeona ambapo hapo ndio michepuko inapoanzaga hapo. Kwa mwanaume anarudi kwa mke wake anakuwa mpole, ila akienda kwa mchepuko, mchepuko kanampigia chini mpaka magoti. Baba. Ila akifika nyumbani anasema, yaani umetoa milioni 2, mwanaume mjinga kabisa wewe. Sasa mimi mke wangu. Ila kale kakule akikapa hata laki 2 kana mlamba hadi miguu. Ametimiliza taji lake mama la heshima na submission. Pursue money, pursue your purpose. Lakini kumbuka kubalance. Wewe ukiwa mke, ukiwa mwanamke, ukiwa mama, bila kujali utafika level gani, still wewe ni mke wa mtu, wewe ni mama. Na hili ndo kosa kubwa ambalo wazazi wetu walilifanya, na ndo vurugu nyingi za ndoa zilipoanzia. Hata wanaume tukiongea nao, ni kweli mimi si support kutoka nje ya ndoa, lakini wanaume wengi waliotoka nje ya ndoa tungekuwa tunawauliza one to one, blaza, ilikuwaje? Huyu mwanamke sikuwa unampenda, ilikuwaje ukatoka nje ya ndoa? Ukweli hawawezi kusema, wanaume wao waongee. Utamfanya vituko anakaa kimya, siku akifanya maamuzi yake ndio utaamini.
Utagundua aliyevuruga ni mwanamke. Baada ya kupata kadigrii kake akaanza kujitanua, baada ya kupata vile akaanza kujitanua. Hataki tena kuwa chini ya, anataka tuanze kuwa tuna argue sasa, tunakaa na ile 50 kwa 50, ndio ushavuruga ndoa. Ni kweli una hela, ni kweli una kusudi. Na bahati mbaya sana, ndoa ikivunjika anayeathirika ni mwanamke kuliko mwanaume. Ndoa ikipata shida anayeathirika ni mwanamke kuliko nini? Mwanaume. Women are relationship oriented, men are work oriented. Mwanaume ndoa ikivuruga anakaa sana sana wapi? Ofisini. Mwanamke akikaa ofisini anateseka kwa sababu moyo wake uko kwenye familia. Na ndio maana wanawake ikishavurugika anajifanya nawapenda watoto, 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 wanangu, wanangu, yaani mimi niko hapa kwa sababu ya wanangu. Unaipenda ndoa, sema imevurugika. Haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu.